Bwana, mizigo sio mizito Kinyago hiyo.
Mizito kiasi. Tumekuja leo, tulikuwa tumekuja kufunga shule. Kuja kufunga shule kama kocha wetu alivyokuwa amesema, kama hivi tumekuja na mizigo yote ya kutosha. Hakuna kuacha kitu nyumbani. Mavuno tuliyovuna ndo haya. Tunaenda kujipanga rasmi shirikisho. Tulitegemea Geita kule atamkazia Azam, lakini Geita ambapo msimu mingi Geita alikuwa anamsumbua sana Azam, na msimu huu tukajua Geita atamsumbua Azam, lakini Geita ameshindwa kukaza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunacheza, lakini maisha yetu yote yalikuwa kule Geita.
Mlikuwa mnamuombea Azam FC apoteze au atoe sare, ninyi huku mfunge.
Sahi kabisa tulikuwa tunaombea Azam atoe sare awapoteze kabisa, sisi huku tushinde, lakini mambo yamekuwa tofauti na tulivyopanga, na sisi wenyewe tumepambana vya kupambana, lakini tumekuja kupata magoli mawili, si haba. Dakika za salama sio haba, tumekuwa level sawa na Azam kwenye pointi, lakini Azam katuzidi magoli.
Dakika za jioni unasema ndio mkaweka chuma mbili.
Dakika za jioni sana. Kwa kweli tulikuwa tumetota. Tulichoka. Timu ilikuwa inacheza ndivyo sivyo kabisa kila pamai, lakini tulikuwa tunaona wachezaji wanapambana lakini hatupati matunda. Dakika za salama ndio tumekuja kuambulia hayo magoli mawili ambao wametupa point tatu muhimu ambazo tumesare na Azam, tumekuwa sawa kwenye pointi, lakini magoli katuacha mengi sana Azam. Mengi sana. Sisi tulikuwa tunamwacha Azam magoli mengi sana misimu iliyopita, lakini safari hii katuweza, katuacha magoli mengi sisi rasmi shirikisho. Sasa Simba hii kutokana na ubovu ambao umekuwepo, tumepambana vilivyo lakini imeshindikana. Sasa uongozi ndio unatakiwa waangalie jinsi gani msimu ujao tunaenda kuanza na jinsi gani msimu ujao tunatakiwa tukaitetee ubingwa wetu kwa mara nyingine. Hii ni salamu kwa viongozi kwenda shirikisho, tunaenda kujipanga. Kwa kweli Simba hii jinsi wanavyocheza, tungeenda kwenye ligi ya mabingwa tungeenda kufungwa magoli mengi sana tofauti na misimu iliyokuwepo.
Kumbe
Kwa kweli tulikuwa tunaona timu hii tungeenda ligi ya mabingwa tungeenda kuruhusu magoli mengi sana kutokana na makosa ni mengi. Leo Tanzania Prison wangekuwa wako fit, JKT Tanzania wangekuwa wako fit wangetuazima magoli mengi, sababu makosa yalikuwa ni mengi sana, mengi sana. Timu yangu ilifanya makosa mengi sana kipindi cha kwanza na cha pili, dakika za mwanzo makosa mengi sana ambapo Ayubu ndo katutetea Ayubu. Bila Ayubu kwa kweli leo tulikuwa tumeruhusu magoli hata 4 kwa JKT Tanzania.
kwa unasema kwamba fagio inatakiwa lipite sana pale kwenye usajili msimu ujao.
Fagio inabidi lipite, sio sana lakini walau hata wachezaji watatu wanne waachwe, hata watano waachwe, walete wachezaji wazuri ambao wanakuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, washambuliaji wa kutosha na mabeki wa kutosha. Simba hii inahitaji maboresho makubwa sana na viongozi inatakiwa, yani kwa kweli inatakiwa wawe serious sana hii Simba. Mashabiki tunateseka, wengi tunakosa afya yetu, kuwa na afya nzuri kutokana na Simba yetu. Kama hivi tunapambana, tunahitaji kuja kusupport timu, lakini nadhani mwaka huu tena kwa msimu mara ya tatu sio wetu. Sasa tumefurumushwa kwenye michuano mikubwa ambavyo sio mipango yetu. Mipango yetu msimu huu ilikuwa ligi ya mabingwa tuende nusu finali. Kwa hiyo tumeonekana tuna ubovu mkubwa kuanzia ligi ya mabingwa mpaka kwenye ligi yetu kuu, na hadi sasa tumedondoka hivi kwenye point, kwenye alama, kwenye mshindi, kwenye hatua ya tatu. Kwa hiyo kwetu ni maumivu makubwa sana, tunazidi kuteseka sana. Kwa hiyo uongozi wanatakiwa wafanye kazi kubwa kujiandaa na msimu ujao, na inatakiwa maandalizi yaanze mapema, sio kuanza maandalizi baadaye. Maandalizi yaanze mapema sana, kwa tuangalie tunajiandaa vipi na msimu ujao. Usajili mkubwa uanze mapema, watuletee watu mapema, waje waione, waanze kujuana na kikosi mapema kabisa. Ndio
Licha ya kwamba mtani wenu Yanga Sports Club amekuwa bingwa, hii ni mara ya tatu mfululizo, lakini pia ameweza kutoa mfungaji bora Stephane Aziz Ki, na leo amefunga hat-trick dhidi ya Tanzania Prisons.
nampongeza Aziz Ki. Mimi kama Kinyago nilikuwa na mahaba sana bwana Feisal angekuwa mfungaji bora kutokana na upambanaji wake, lakini yote kwa yote Aziz Ki ndo amekuwa bora zaidi, amechukua kiatu kwa kuongoza kwa magoli mengi zaidi. Kwa hiyo mimi kama Kinyago Tabata kwenye zawadi mimi naomba TFF bwana Feisal wasimkose, wampe hata uchezaji bora. Kama kiatu atachukua Aziz Ki kama hivyo alivyochukua kwa magoli mengi, kama TFF mimi naomba wasimnyime Feisal, wampe hata uchezaji bora. Kijana wetu Mtanzania wetu amepambana vilivyo, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Ikiwezekana hata hao Azam kama bado atasalia kule, wamuongezee hata mshahara, wampe mshahara mkubwa. Mchezaji bora, mchezaji mzuri sana. Sisi wa Simba tunampenda. Tungesajiliwa tungeenjoy sana. Tunampenda sana na Feisal kapambana, kaonyesha ana kitu, na timu ya taifa hawajafanya makosa kumuita Feisal.
Je, mnacho cha kujifunza kwa mtani wenu?
Mimi nadhani mimi kama mimi sioni, Sidhani kama kuna kitu cha kujifunza kwa sababu sisi kama ligi ya mabingwa tuenda mara 4 mfululizo. Na yeye ndo sisi mara tano, ya mara tano.
Mara tano.
Yeye ndo kwanza anaenda sasa mara ya ngapi? Mara ya pili nadhani. Kwa hiyo mimi naona hatuna cha kujifunza. Sisi tutajifunza baadhi ya vitu vichache tu ambapo kwenye mbinu za hapa na pale. Maana uongozi wetu walikuwa wamelala sana kucheza na mechi, wenzetu wamejua kucheza na, japo wana timu bora lakini wamejua kucheza na mechi zetu. Na sisi viongozi wetu walilala sana, walilala sana. Sasa hizi inabidi waamke, wamkumbuke kiongozi wetu mkubwa ambaye alishatangulia mbele za haki, Bwana Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa anajua sana football, anajua mbinu zote za nje ya uwanja. Kwa hiyo Yanga naona wamekopi kwetu kila kitu kilichokuwa kwa Hans Poppe, wamekopi, wamehamishia kwao. Kwa hiyo uongozi wetu wana kazi kubwa ya kujifunza, wajue mashabiki wa Simba tuna shida sana na ushindi wetu, tuna shida sana na maboresho makubwa kwenye timu yetu. Tunahitaji timu yetu irudi kwenye form kama misimu ile minne ambayo imepita. Tunahitaji ushindi mkubwa sana Simba hii, tunahitaji Simba ifike mbali zaidi. Kwa kweli viongozi wana kazi kubwa ya kufanya kwenye game yetu, kwenye timu yetu ya Simba.
Pole na hongera, sio mbaya, kombe la shirikisho Afrika.
Nashukuru na kombe la shirikisho nao ni michuano pia ya ligi ya mabingwa, ni michuano mikubwa tofauti na kombe labda ambayo ameanzisha mtu binafsi. Kombe la shirikisho tulikuangukia ndio huko huko tutaenda nako.
Sio baya kihivyo au?
Sio mbaya kivyo. Mtani naye asitegemee ligi ya mabingwa kwa pesi.
Tunaenda kujifunzia huko.
Sasa hizi mimi nadhani kule ukipigwa tu unarudi moja kwa moja unasubiri ligi yako. Kwa hiyo naye kama amepambana amefika huko, apambane, apambane. Mwisho wa siku naye aweze kusogea sogea, lakini mimi naamini Simba hii tumejikwaa, tumeangalia tulipojikwaa. Kwa hiyo msimu ujao tutatakata, tutakuwa vizuri. Mashabiki wa Simba wasibei sana timu yao, tuombe dua, tusajili vizuri, msimu ujao tupeperushe bendera yetu na bendera ya Tanzania. Kama kawaida, rais wetu Magufuli alisema Simba hii inatakiwa ipambane, ifanye juu chini, ilete kombe hapa. Uwanja huu unatakiwa tuheshimishe. Kwa hiyo mimi naona viongozi wa Simba na wachezaji wana kazi kubwa ya kuienzi ile kauli ya Rais Magufuli kwamba tunatakiwa tulete chochote hapa, tuheshimishe uwanja wetu wa Benjamin Mkapa.